Lazwe pema peponi baba, upumzike kwenye amani baba. Lazwe pema peponi baba, baba, upumzike kwenye amani baba. Lazwe pema peponi baba, upumzike kwenye amani baba.
Mwanangu.
Lazwe pema peponi baba, baba, upumzike kwenye amani baba. Ah, hebu tuende kwako.
Okay, sikia basi.
Bwanangu.
Okay, wala sikozani kwamba mapenzi matamu ulionipa moyoni yamenifanya nisahau mateso yote yaliyopita. Heshima kubwa, nidhamu uliofunzwa na babu umenifanya nisahau mateso yote yaliyopita, na mishazama kwako
Warembo,
Oya.
na hayo mahaba yako unanikosha roho.
Oya, mnaboa mwanangu. Mnaboa mwanangu. Hapa maskani kila mmoja kaja na stress zake.
Nishazama Hayo mahaba yako.
Au mtu kaja na oya wewe msanii Oya, utakuwa wewe mwanangu. Hapa maskani kila mmoja kaja na stress zake.
Oya mwamba wewe vipi? Hebu sikia mwanangu.
Wewe vipi rafiki yangu?
Hebu sikia kwanza nikwambie. Oya, mimi mwanangu nina lengo la kumpita Mondi.
Mnaboa mwanangu, sikia kitu gani?
Mondi lazima
Sulemani! Sulemani!
Na baba.
Ala!
Na baba. Vipi?
Mbona unakuja hivyo?
Ah. Mimi nilijua babangu kushapigwa, nilijua huku kuna tatizo kubwa. Kumbe baba unzima bwana.
Wewe mama yako ndo alikufanyisha hivi wewe. Mama yako ndo alikufanyisha hivi. Wewe ni mtovu adabu sana wewe. Pumbavu.
Sasa baba, we hutakiwi kuzungumza kama hivyo kwa hasira. Unachotakiwa baba, uzungumze kiutaratibu, pole pole, kwa sababu hali yako ndo kama hivyo.
Watoto mnatia hasira.
Hali yako ndo kama hivyo baba. Sasa hivi wewe watakiwa uzungumze kiutaratibu, huenda ukapata presha ukaanguka sasa hivi hapo mzee wangu. Kwa hiyo unatakiwa uzungumze kiutaratibu babangu, sawa baba?
Ah, wewe. Siku ya pili eh? Siku ya pili, siku ya pili. Usiniambie masuala kama ya kijinga jinga kama hayo. Mimi unanijua.
Ni kweli baba.
Naweza kukupiga mikono nikaenda jela sasa hivi.
Basi baba.
Yule mama yuko wapi?
Mama yupo ndani. Basi baba, nisamehe kutokana na kosa nilolifanya.
Anika.
Haya baba. Ah, baba kunishtua sana ujue. Nilijua labda baba huko sasa hivi kashapata mengine.
Ah, unajua tena mwanangu.
Ndio.
Mambo ndo hayo. Maana tutulikane hivi kidogo kidogo mwanangu. Na mwanangu, nilichopotea hapa mwanangu, kushakuwa mtu mzima. Angalau tena ni babako, alhamdulillah rabbil alamin. Nataka angalau utafute sehemu au uende sehemu mwanangu, ukatafute maisha. Na maisha yenyewe mwanangu, lazima usaidie ndugu zako, mama yako. Mimi sasa mwanangu, sasa niko kongoni hapa nilipo. Wakati wowote saa zote mama mwanangu naweza nikapotea. Kwa hiyo mwanangu, insha Allah, kwa kwake Allah, mimi hata hivi sasa naweza nikaenda nikamuuza ng'ombe wangu ili nikakusaidia wewe ukaondoka kwenda kuja kusaidia wanao ndugu zako.
Baba, kwa hakika maneno makubwa sana ambayo umeniambia na haujawahi kuniambia hata siku moja, na nitalifikiria sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wala sitakuangusha babangu, kwa sababu we tayari kama ninavyokuona na wewe unavyozungumza kwamba hali yako huna kitu, haina shida babangu ya kuuza chochote kile, bali tu mimi kama kijana maneno yako yameniingia kwenye nafsi na niko tayari kutafuta kwa jasho langu, na mimi niko tayari kama ulivyonilisha babangu, na mimi niko tayari nikuhudumikie ama niwahudumikie familia yangu. Kwa hiyo biiznillahi baba, kwa hilo nitalifikiria na nitaendelea kulifikiria na nitaliweka akilini mwangu kila siku. Nashukuru sana baba kwa kunizindua. Hamna tatizo lolote babangu, asante. Basi wacha tukachukue mapolo ili tuje tuondoshe huu mkaa.
Haya. Haya.
Haya baba, asante.
Mondi utampita lakini kwa wewe
Usitukatishe tamaa mwamba. Usitukatishe tamaa, sisi tutafika tu mwanangu, tutatoboa tu. Kwani wao walianza wapi?
Piga piga Huu mwili sio
Sisi tunaweza. Oya, mimi naweza, sisi tunaweza na tutatoboa mwanangu.
Mwangalieni mshikaji hayupo, sasa
Sisi
Huu mwili wa mapenzi.
Nakushangaeni.
Vipi?
Hatujui kaka Samia
Vipi mwanangu?
Kuelewa
Shida nini? Kumbe tunachokifanya hapa wewe haupo.
Ndo hawa huyu huyu bangi huyu mapenzi.
Vipi? Na story gani?
Tumeongea kitu gani kwani hapa?
Ah.
Bwana wewe, kila mtu na yake bwana.
Kazi kudai watoto wa watu visimani tu hawa.
Oya, kama vipi baadaye mimi naenda home kidogo bwana.
Baadaye nini mwanangu wewe? Hayuko wewe mwanamke unayemfuata hayuko, mmemkuta anaenda bondeni kule.
Mimi nawahi home. Hamna, mimi naenda home kidogo hapa.
Unaenda home gani? Sisi tushajua mwanangu wale watu wa mapenzi.
Tulia tupige story basi.
Oya njoo.
Wale watu wa mapenzi.
Sana hawana tajika ile mnaniboa.
Ah, mambo mengi hawa. Ah, mambo mengi. Oya sikia mziki sasa tunatoboa tu mwanangu.
Ah, oh vipi wewe mwanangu, nenda Sisi tunatoboa mwanangu, nendeni huko.
Sasa tunatoboa mwanangu. Tutafika tu fresh tu.
Tunajuana. Wewe wa kijiti, mapenzi.
Fresh tu. Fresh tu.
Kaenda yule.
Sasa tutatoboa tu mwanangu.
Mwanangu. Mwanangu, Mwanangu, acha kitu kile mwanangu.
Au sio?
Tusikize tena mwanangu. Mwanangu mapenzi.
Taratibu na moyo wangu, sije nipaga maumivu, ukadanganywa na ulimwengu, ujitunze.
Ah. Kweli mwanangu.
We tambue dhamira yangu, nataka uwe mama wa wanangu, utimize na ndoto zangu, jitulize.
Ehe. Ah wewe. Wewe.
Oya, wasikubali, wasikubali. Oya.
Kwa hiyo mwanangu mume kakitako hapo, yani una chati tu.
Mimi sishateleka mboga lakini humo ndani.
Haya, kakako kwa.
Mimi sijui hata mwanao yuko wapi.
We Sele. Sele.
Naam, naam mama, naam. Ah. Vipi kwema?
Hey, yani nyie mtaniwa nyie watoto nyie. Uko hapa.
Kushaanza ujinga wako?
Hami kaka nimeanza ujinga saa ngapi na nipo hapa ninakaa na simu. Hebu kaeni kitako mimi simu kaka.
Yani hamna kugombana. Tukikitaka hapa
Yaani maswala haya jamani mtanitia pressure. Mimi maswala ya kijinga na kwa sipendi bwana. Mimi sasa hivi hapa ndio baba. Ushaona?
basi.
Hata kama nyinyi nyote hapa ni wakubwa au mdogo, we ni mkubwa ni mama, lakini mimi ndio kiongozi kwenye familia. Natakiwa mimi niangalie kipi kinaenda sawa, kipi hakiendi sawa hapa nyumbani.
Kashaanza.
Ishaanza, sio kwamba utoke toke tu ufanye masuala yako ya kijinga.
Mimi nasema kaka natoka.
Haya, sasa mimi nataka nitoke kidogo.
Wala kaletea mke.
Wachana nayo masuala ya wifi. Ni ndugu yangu.
Kaka, hapa nyumbani kazi nyingi bwana, mimi nachoka peke yangu. Nataka msaidizi.
Kichwani mwangu mimi siwazii hilo, bali nawazia maisha. Hali ngumu kama ilivyo hapa kijijini, ni lazima mimi niende kutafuta ili niwahudumikie nyinyi. Sio kwamba mimi nawaacha hapa na ziki kila siku.
Sasa mwanangu, unaenda kutafuta maisha wapi? Sio hapa hapa maisha mwanangu. Mbona unaenda kutafuta mabalaa kwa mjini?
Mama bora tu mwambie.
Ha?
Maana yeye yupo sasa hivi hali unavyoiona. Je, akiondoka itakuwaje?
Ni kweli, lakini ninapoondoka hapa naondoka kwa malengo. Na pia naondoka hapa kwa kitu kimoja tu, mimi naenda kutafuta maisha, wala siendi kutafuta jingine lolote au kuzurura. Nachowaomba tu mustahamili. Na mkaa si upo?
Mkaa upo eh.
Sasa ule mkaa nishazungumza naye Nasoro. Atakuja awape pesa, akishawapa pesa mtatumia siku mbili tatu, mimi nikifika kule mjini basi nitatumia chochote ambacho nitakipata.
Sawa basi nenda, Muhati kubalie kakako aende.
Sawa mama, kuna shida kwa mimi nipo ndani kidogo.
Haya sawa, kashughulikie ya nyongo kwa jiko.
Ah, ndakuna kuna nazi.
Haya.
Sasa mama, pesa usije kumwachia mwanao Mulhat akaziharibu.
Haya.
Mkaa mkiuza, fanyeni bajeti ya chakula siku mbili tatu, mimi inshallah nitakachokipata nitatumia.
Sawa mwanangu, haya Mwenyezi Mungu akujalie.
Haya, nenda kujiandaa mama, niondoke.
Haya Mwenyezi Mungu akujalie mafanikio mema.
Haya, asante mama.
Haya sawa.
Umekuja mjini. Lakini mimi mwenyewe kwa na safari ya kuja huko kijijini na mshemshe zangu.
Mshemshe gani tena rafiki yangu?
Mshemshe zangu kubwa, nenda kutafuta mke.
Jambo la kheri sana.
Bwana.
Mimi mwenyewe nimekuwa na furaha sana kusikia rafiki yangu ataka uoe. Ni bora hivyo.
Nioe sasa hivi.
Kwa sababu utakuta mtu kashafanya mvi atakuoa bado.
Bado muda ukiniruhusu nitakutafute mke. Kwa maana hiyo we hapa karibu, ila kuna kijana nitamtafuta hapa. Mishe zako zote zitakwenda sawa. Hakuna tatizo.
Hamna tatizo kaka, yani mimi nashukuru sana.
Ondoka hapa, nitakuachia, mtakuwa pamoja. Unachohitaji mfahamu eh?
Ndio.
Mtakuwa mko pamoja.
Basi hamna tatizo, mimi nashukuru sana kwa hilo. Nashukuru kwa kunipokea hapa mjini, na kama vile vile ndo kunayo jamaa utanifahamisha, atakuja baadaye tuonane. Ilmuradi tu siku ziende mbele, kwa sababu kwa kijijini mimi nimeacha ndugu zangu, nimeacha familia, najua hata mzee mie sina, baba kashakufa, nina mama tu na ndugu yangu.
Kwa kufanyia wepesi wepesi. Kijana acha kinyanyuka hapa, tumeenda kwenda kuletea.
Basi hamna tatizo inshallah. Shukrani bana.
Kwa hiyo
Asante.
Bonge, naona joto rafiki, ngoja nikakuchukulie maji kwanza ili uyapange afu nikupeleke huko.
Oya, Rame, ngoja kidogo. Njoo.
Vipi Bonge, mbona mambo mengi?
Halo, lidemu vipi? Namjua yule?
Wanapita hapo na hiki macho macho kweli. Namjua ndio.
Mjane.
Wakitaiki hiki. Nani?
Mjane.
Mjane ndio. Kwa nini Bonge, mbona macho juu?
Yule mwanamke namtaka sio macho juu. Nataka.
Mjane jimbo liko wazi pale. Wewe mwenyewe. Nitakupeleka napajua mpaka kwa mimi si ndo wao wa mtaa huu sasa
Basi fanye hivyo.
Au vipi? Wala usiwaze wala nini.
Sijali.
Shida iko
Hayo maji wenyewe basi. Hiyo kiu yenyewe imenitoka.
Ah, nyumbani kwa hata maji hata suna basi.
Kweli kweli joto la kiu yenyewe imetoka. Same.
Au vipi?
Baadaye nikitaka ondoka maji nitakunywa fresh.
Poa poa Bonge, hamna noma.
Bwana. Mfungo pepo hapa nini?
Ah, hamna noma usiwaze.
Labda tukae kitako hapa tupige story mbili tatu, lakini ndio hivyo.
Kitako nikupeleke kabisa. Maji hutaki, ndani hutaki kuingia tunakaje?
Wacha
Bonge mambo mengi. Kasha kushtua yule.
Kaka. Za siku. Sasa mbona unitiki kakaangu?
Marhaba.
Hujafurahi kuniona?
Haya, vipi? Mbona uko hivyo?
Kaka, si nimevaa baibui.
Umevaa baibui, Vipiko, sijui vihina, sijui vidude gani.
Nenda dukani. Hamna bwana kaka, naenda dukani, si unajua tushafungua skuli sasa hivi. Alafu nenda dukani tu hapo mama kaniagiza mara moja.
Dukani hivyo?
Mhm.
Eh.
Nenda dukani kweli.
Haya sawa. Mama yuko wapi?
Mama yupo ndani.
Yupo ndani?
Mama huyo hapa.
Mama.
Oh, mwanangu. Umekuja.
Vipi hali?
Safi, umependeza mwanangu. Safi.
Mashallah, mama, yani umependeza, uko vizuri, yani unang'ara kama Mwarabu vile.
Kweli?
Eh.
Asante.
Mashallah. Mbona mama kawa hivi mara moja?
Ah, Selemani. Waalaikum. Kwema.
Ah, fresh.
Nikwambia ukija kijijini karibu fikirie nyumbani, lakini nashangaa ulikataa, leo upo. Umefahamishwa na nani? Na hata namba zangu za simu hukunipigia, unazo hukunipigia simu.
Kwani we hapa kwenu?
Nani? Hapa pangu mie.
Pako kivipi?
Na huyu ndo mke wangu.
Mke wako?
Ndio.
Eh, mume wangu huyo.
Huyu ndo mume wako.
Ehe.
Mke wangu Huyu ndo mke wangu kwa ndoa.
Na wewe huyu ndo mkeo. Kwa Ahmed, wewe umetoka kule Ahmed, umetoka mjini kuja kijijini, unakuja kumuoa mamangu mzazi.
Tatizo ni kwanza. Hebu tulia Punguza mkali kwanza.
Huyu ni mamangu mzazi. Sio kwamba kunifanyia kitu kama hicho Mohamed.
Punguza mkali kwanza.
Yaani hicho kitu kinaniuma, haiwezekani.